Naam, waligani mfaji wetu wa Fety Media, ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakuwa unazipata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Bana, kama hujasubscribe bado, yani nazungumza kwa wewe mtu ambaye kubahatika kusubscribe au ni mtu ambaye ni mpya una view video kutoka kwetu. Cha msingi ni kwamba bado hujachelewa. Fuata hatua hizi muhimu ambazo zitakuwezesha wewe kuwa miongoni mwa watu ambao kwa wanazipata habari kutoka kwetu kwa haraka zaidi, pasi kupata shida yoyote ya kwenda kusearch au kusubiri, mwisho wa siku unakuja kupitwa na habari, unakuja kupatwa na habari za kitambo. So make sure una subscribe na kuturn on notification, yani ndio iko kitu muhimu ambacho kitakufanya uwe miongoni mwa memba wa Fety Media. Na kwa leo bana, nimekusogezea habari kubwa kubwa mno ambayo inamuhusu mwanadada afahamikaye kwa jina la Wolper. Kama unavyojua bwana, Wolper ni mwanadada mkongwe kabisa kwenye masuala haya ya Bongo Movie, na kuna mengi makubwa ambayo ameitendea sanaa au ambayo naweza kusema ameifanyia sanaa ya Bongo Movie toka kipindi hicho tunamjua kwenye mamovie fulani fulani ya kitambo kipindi hicho na kina Kanumba hivi na vile. Basi moja kwa moja tukomemjua Wolper kupitia sanaa yake ya uigizaji, yani movie. Bana, Wolper amekuja kutuibua bwana, ameibua kitu kikubwa sana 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 sana. Baada tu ya kuonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni dada fulani mdangaji, dada fulani asiyotulia katika mahusiano, dada fulani ambaye hajielewi na nini, dada fulani batabata ile, pasi kufanya maendeleo yoyote. Lakini amekuja kutudhihirishia kwamba tulivyokuwa tunafikiria au tulivyokuwa tunamuona kwa kipindi cha nyuma sivyo alivyo sasa. Na kitu pekee ambacho kimekuja kuthibitisha ni baada tu ya yeye Wolper kuamua kufanya maamuzi fulani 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 ambayo alikuwa ameyafanya huko before ya kuolewa, yani nasema ya kuolewa na kubahatika kuja kupata watoto wawili wa kike na wa kiume kwa Mitindo mwenyewe anajulikana hivyo, mume wake ambaye anajulikana kwa Rich Mitindo Mpogolo kutoka Morogoro. So baada tu ya dada yetu huyu kuingia kwenye ndoa, tumeona kuna baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo kama design kama alikuwa amevindekeza huko nyuma, lakini baada ya kuwa kwenye ndoa kidogo akawa kama ana forget fulani hivi, anajitahidi kukaa mbali navyo. Tukianza na kitu cha kwanza kabisa ni masuala ya party party yale, kama kuna ma birthday, kuna masherehe na nini na nini. Kwa kipindi cha nyuma alikuwa hakosi, na katika akiwepo katika sherehe lazima aonekane kama naye yupo na nini, ile masuala ya kutunza hivi na vile. Japokuwa unajua kwa upande fulani Wachaga wanakuwa wana ubaili fulani fulani hivi, lakini kwa upande wake ilikuwa tofauti kwa kipindi hicho. Lakini baada ya kuingia kwenye marriage kidogo tunaona alipata big changes. Tukaona baada ya kukua mama pia akaja kubadilika kabisa kabisa, na baadhi ya watu ambao walikuwa ana participate nao katika kipindi ambacho kidogo alikuwa like kipindi cha ujana na nini, design kama wakaanza kuto kumuelewa. Anaona kama mbona anatutenga mwenzetu, mbona hivi na vile hivi na hivi. Lakini kubwa kuliko ambalo ametusurprise kabla ya mwaka huu kuisha ni baada ya kuonekana kufanya jambo ambalo limekuwa inspired kwa vijana wengi kwa ujumla, kwa in general katika tasnia ya music, lakini pia katika tasnia ambayo yeye yuko mpaka sasa ya Bongo Movie. Ni kuhusiana na kitu ambacho amekishow off kwa siku ya Merry Christmas ya ametutakia pale, lakini utakiaji wenyewe wa Merry Christmas ulikuwa kama anatushow mjengo wao mpya na mume wake. Unajua hapo nyuma kidogo alikuwa anasema ni dada fulani anakaa kwenye apartment lakini kujenga ajengi hivi na vile. Kwa hiyo amekuja kuimprove kwamba kila mtu na malengo yake na akili zake na mipango yake pia, kwa sababu mtu ana akili and then ana plan kwamba after 2 years later nataka nifanye hiki nifanye hiki niwe nishamia katika nyumba yangu. Kwa hiyo amekuja kuprove wrong kwa wale watu ambao walikuwa wanamuhisi vibaya. Lakini kuna watu kama unavyojua Bongo huwa wakosagi ya kuzungumza. Ameonekana kupost nyumba yake, lakini pia watu wanamjia juu, kwa nini unaonyesha kama una nyumba? Kwani wengine ambao tuna nyumba zetu kali na hatujaonyesha? So your comment.